Niliiba gololi, nikaenda nikakimbizwa nikang'olewa meno na plasta.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 11 anayesoma darasa la 5 katika moja ya shule iliyopo jijini Arusha ameng'olewa meno yake mawili pamoja na kuumizwa sehemu mbalimbali za mdomo wake na mtu ambaye anaeleza kwamba alikuwa akiuza vitu mbalimbali vya urembo, baada ya mtoto huyo kusema kwamba alifika eneo hilo na kuiba gololi.
Nikawa naenda kuchukua gololi, nikakimbizwa nikakamata nikang'olewa meno na plasta. Sijaenda kununua, nilienda tu kuchukua. Niliiba gololi, nikaenda nikakimbizwa nikang'olewa meno na plasta, nikaachiliwa. Nikaambiwa hivi nisiseme kama ameng'olewa meno na plasta, niseme nimekimbizwa na mbwa. Mbwa akaniambia niseme nimekimbizwa na mbwa, akaambia wala usimwambie mtu nyumbani kwangu, wala usimwambie mtu dukani kwangu, maana nitakuua. Afu akaniambia nenda.
Mama ambaye amekuwa akimlea mtoto huyo amesema kwamba mama mzazi wa mtoto huyo ambaye ameng'olewa meno mara nyingi amekuwa akipoteza kumbukumbu, hivyo mtoto huyo amekuwa akiishi katika mazingira magumu. Na mtoto huyo amemweleza jinsi ambavyo aliweza kung'olewa meno yake mawili pamoja na kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake.
Hili jambo kweli kaka limenisikitisha. Huyu mtoto ni mtoto wa msichana wangu ambaye anafanya kazi hapa kwangu. Leo asubuhi nimekuja wakanielezea kwamba huyu mtoto ameng'olewa meno. Alivyong'olewa meno sikuamini, ila nikamuita mtoto kamwangalia, kweli akang'olewa meno ya juu. Lakini mtoto nikamhoji, akaniambia kwamba mtoto ameng'olewa, hajang'olewa, akaniambia kaanguka, alikuwa anakimbizwa na mbwa. Lakini sasa kumwangalia mtoto kama ameng'olewa na amekimbizwa na mbwa lazima angevimba uso. Lakini mtoto hajavimba uso. Ukimwangalia mtoto kama vile akang'olewa meno. Nikawa nimenyamaza kwanza. Nikalifikiria sana hili jambo, nikabidi nimpigie askari mmoja. Nilipompigia askari nikamwambia kuna mtoto yuko hapa kang'olewa meno. Kwa hiyo askari akaniambia nenda kituo cha Ngarenaro, nikamwambia sawa. Nikaa nafikiria sasa niende kituo cha Ngarenaro. Lakini kabla ya kufikiria kwenda kituo cha Ngarenaro nikamuita mtoto nikamhoji, nikamwambia sana kupeleka polisi kwa sababu umekataa kuniambia ukweli, umefanya nini? Ni mbwa amekukimbiza mpaka meno yameng'oka au ni kuna mtu akakufanyia? Mtoto akaniambia kweli mama mkubwa, sijakimbizwa na mbwa, kuna mbaba kaning'oa meno. Nikamhoji ulikuwa unafanya nini mpaka kung'oe meno? Akaniambia nilikuwa nachukua gololi kaning'oa meno, na akaniambia nisiseme. Niseme nilikuwa nakimbizwa na mbwa, nimeanguka kwenye tiles mpaka meno yameng'oka. Nikamwambia ah, kweli? Akaniambia eh. Nikamwambia sio unapajua kwake? Akaniambia sipajui. Nikamwambia ah, kama hutaki kusema kweli basi acha nikupeleke tu ukapigwe tena kama upajui kwake. Akaniambia kweli napajua kwake, ila akanitamkia kwamba nisiseme, kwamba nikisema ataniua. Nikamwambia sawa basi. Aishi ndio maana nikasema acha kabla sijafanya maamuzi yoyote ili niwaambie kwanza nyie kama mnaweza mkapata msaada, kwa sababu mama yake huyu mtoto akili nzuri haziko sawa, akili zake haziko sawa vizuri. Kwa hiyo alivyomfanyia vile akijua kwamba kabisa hakuna msaada unaweza ukajitokeza, ndio maana akamfanyia kitu kama hicho, maana akili yake haiko sawa huyu mama. Kwa hiyo alimnyanyua mtoto wake na kuja naye kazini na kumleta na kuona kitu cha kawaida tu, lakini mimi hichi kitu hakijanifurahisha, kimeniuma sana roho. Ni kwa nini amfanyie mtoto mdogo kama huyu, hata kama alikuwa anaiba? Ni hali angemchapa au akamleta kwa mama yake au angeomba msaada kwa watu tofauti tofauti tu ili aweze kwamba mtoto kumsaidia, maana ni mtoto ni mdogo, ndio kwanza yuko darasa la 4. Ni ana mkono kweli anadokoga vitu vya watu, lakini asingestahili kumng'oa meno. Hiyo kitu kweli imeniuma mimi. Kweli sijafurahi kabisa. Ndio maana nikasema afadhali niwaambie nyie ili niweze kupata msaada kumsaidia mtoto. Ili hata kama mtu yupo aweze kutupeleka mtoto, maana mtoto mwenyewe ni shahidi, anaweza katupeleka pale alipo tukasaidia, tumsaidie mtoto. Maana mama yake huyu mtoto sio wa kusema kuhangaikia kitu, ni hana akili nzuri vizuri. Mimi mwenyewe anafanya kazi kwangu kumsaidia kwa kumpa riziki yake yale ili aweze kuishi. Kwa sababu nikimwangalia mimi ninachomuonea huruma ni huyo malaika.
Ndugu wa mtoto huyo wakiongozana na jeshi la polisi walifika katika eneo la Majengo, ambapo ndipo eneo ambalo mtoto huyo anadaiwa kupigwa hadi kung'olewa meno yake, ambapo jeshi la polisi walimkamata mtuhumiwa huyo baada ya mtoto huyo kumwonyesha kwa ajili ya taratibu nyingine za kiuchunguzi. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.